Nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Nina kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni jioni tena ya kipekee ambayo Mungu ametupa kibali na nafasi na neema yake katika siku ya leo, ikiwa ni tarehe 18 ya mwezi huu wa tatu katika mwaka huu wa 2021. Kipekee nitumie nafasi hii kwa ajili ya kutoa pole kwa taifa, kutoa pole kwa familia ya jemedali wetu, kamanda wetu, rais wetu John Pombe Magufuli ambaye Mungu amemtoa siku ya jana jioni saa 12 kama vile ambavyo tulivyosikia taarifa ikitolewa kwa makamu wa rais. Nitumie nafasi kutoa pole sana kwetu sisi sote, maana tumempoteza mtu muhimu sana, mtu mahiri, mtu mpambanaji, mtu ambaye alikuwa anasimamia mambo na kuhakikisha yanatekelezeka. Na kupitia hilo tutiane moyo sote na kufarijiana kwa maneno ya Mungu katika waraka kwa Waebrania sura ile ya 4, sura ile ya 13 na ule mstari wa 14, Biblia inasema hivi: maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Neno la Mungu hapa linatukumbusha kwamba tuwapo duniani sisi si wa kudumu hapa duniani, ni wapitaji tu. Safari yetu ni kuelekea kule kwa Baba. Na neno hili linatukumbusha ya kwamba tusijisahau. Maisha yetu yawe ni maisha yanayoendana na mapenzi ya Mungu na kanuni za Mungu, kwa sababu hujui siku wala saa ambayo mimi na wewe utaondoka. Na kwa namna hiyo tujiweke tayari wakati wote. Unaweza kuondoka au ninaweza kuondoka, lakini je, nikiondoka nitakwenda wapi baada ya hapo? Kwa sababu baada ya kifo yako maisha mengine. Watu huwa tunajisahau tu hapo duniani tukifikiria kwamba hatutaondoka, lakini kila mmoja ataondoka kwenye hii dunia. Lakini swala la msingi, ukiondoka kwenye hii dunia utakwenda wapi? Kwa maneno haya tuzidi kufarijiana, lakini na kumwomba Mungu ili amlaze mahala pema mzee wetu, na yale aliyoyatenda yatakuwa kumbukumbu katika mioyo ya Watanzania. Mungu wa mbingu na nchi atufariji sote, na Mungu afariji familia. Baba, tunakuombea, lala salama, pumzika salama, tutakukumbuka daima. Amen.